Mimba hii ina muda gani? Mimba ni mjamzito? Ina miezi mingapi?
6.
Miezi 6.
Ndio.
Naitwa nani?
Veronica.
Veronica. Mimba hii umekuja na nani? Eh?
Amekuja na mimi.
Ni nani yako?
Ni mkamwana wangu.
Mwana wako. Kabila gani huyu?
Muhehe, ametokea Iringa.
Iringa.
Ndio.
Mmetoa mali kwa mtoto?
Tulienda kuonekana baada ya kumfukuza wakati ana mimba, wakatuambia tusubiri.
Swali.
Hapana baba.
Eh?
Bado.
Bwanake kwa
Hayupo, anakaa Ubaruku Mbarali.
anakaa Baruku.
Ndio. Baada ya kusumbuliwa anazimia na kupoteza fahamu. Kimwagilia maji kwa muda mrefu, akizinduka nikamwambia mlete nimpeleke kwa Mpanja.
Anaanguka.
Ndio.
Mmepanga kwenda kuonekana lini kwao? Au kutoa mali lini? Kwa sababu swali langu lilikuwa mmetoa mali?
Mwezi wa 7 tuliongea naye tukaambia mwezi wa 7 mwakani.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Anaitwa nani?
Veronica.
Veronica. Kwa jina la Yesu. Alikuwa amembeba mtoto, lakini alikuwa amembeba mtu kwenye familia yao. Nimemtoa.
Nashukuru nabii.
Jina la Yesu. Kuna mtu alikuwa amembeba pia tumboni, ndiye alikuwa anamuelemea.
Nashukuru baba. Asante.
Maadui wanaweza wakapata mwanya wa kukuonea kwa sababu ya ulichokibeba. Haleluya. Kwa sababu ya ulichokibeba kika na wao wakakubebesha cha kwao. Sasa kama mmekubaliana nao mwezi wa 7, Mungu awasaidie mwezi wa 7 mwende. Mungu awasaidie mwezi wa 7 mwende, lakini wasije wakamkalia tena tumboni. Wasije wakamkalia tena tumboni. Wasije wakamkalia tena tumboni. Wasije wakamkalia tena tumboni. Mami, naweza nikasema na wewe? Naweza nikasema na wewe. Natokea wapi?
Forest.
Forest. Mara ya ngapi kufika hapa?
Mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Ndio.
Umekuja peke yako?
Nimekuja na huyu.
Eh?
Nimekuja na huyu.
Okay.
Unaweza ukakuta vilivyo kutesa Januari mpaka leo vitakutesa tena usipokuwa makini, kuanzia Januari mpaka Desemba 23.
Ndio maana nimekuja kwa sababu sijui vinavyotesa.
Lakini vipo, lakini hujui kwa nini hujui.
Sijui. Sijui biashara zangu ziendi vizuri, mambo yangu hayaendi vizuri.
Yaani unaweza ukawa na wenzako sita mkafanya biashara ya taji moja, lakini watano wakafika mbali, wewe ukarudi nyuma.
Ndio. Ndio.
Naona unarudi nyuma, kila kukicha unarudi nyuma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni roho ambayo uko nayo.
Ndio.
Yaani hata kama unapambana vipi, lakini mwisho wa siku lazima ujikute umeanza moja.
Naomba unisaidie mtumishi, kwa sababu kuna ndugu yangu pia nilimpa milioni 20 mpaka leo hataki kunirudishia.
Ulimpa milioni 20,
Ndiyo, saidia, alikuwa anadaiwa na benki.
alikuwa anadaiwa na benki, mpaka leo hataki.
Ndio. Hataki.
Hakuna waandishi.
Hakuna, ni mdogo wangu.
Mdogo wako, ninaomba hii, shika hii, nenda kaandike jina lake madhabahuni pale, alafu niachie madhabahuni.
Asante.
Na kitu kingine nataka Bwana Yesu akufanyie nini?
Nataka tu uchumi wangu uende, kwa sababu nafanya kazi kwa bidii, nafanya biashara kwa bidii, lakini sioni mafanikio.
Huwezi kuona mafanikio kwa sababu kuna mdudu ndani. Lidudu hili lina vichwa vinne, ndilo linalokula kila kitu chako. Ndio maana nimesema mnaweza mkaanza sita na wewe ukawa na mtaji kuliko wengine, lakini mwisho wa siku wenzako wanakuovertake.
Ndio.
Unaweza ukamwambia mtu mahali fulani kuna biashara twende, wewe ukarudi na hasara, yeye akapata hela.
Kweli.
Pale madhabahuni pale nilipokuwa nimesimama pale mwanzo, kaandike hilo jina la ndugu yako, majina matatu, andika na hiyo fedha, andika pale, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Mungu anakwenda kukupatia, na hiyo hela akikupatia ukumbuke kuleta fungu la 10 hapa.
Amina.
Mami, naitwa nani?
Elineva Mrema,
Natokea wapi?
Airport ya zamani.
Airport ya zamani.
Ndio.
Una umri gani?
Miaka 28.
28.
Ndio.
Jina la Yesu. Haya, wewe pepo, kwa jina la Yesu ninakuapisha. Kwa Mungu mwachie binti huyu, jina la Yesu. Ninaangusha ngome za adui, roho ya uharibifu. Haya, wewe mzimu, toka nje.
Nguo amfunike vipi? Mbona mnaangalia sana? Shida nini? Huyu binti amevikwa kofia la umalikia. Moto! Toka! Kwa damu ya Yesu. Aya! Angalia kidogo kwenye kiuno. Kwa damu ya Yesu. Elekea pale mbele. Mami, unatokea wapi?
Natokea Kabwe.
Eh?
Natokea Kabwe.
Kabwe.
Ndio.
Kuna watu wamelifukia jina lako kwenye kaburi la kikongwe. Jina lako wamelifukia kwenye kaburi la mtu mzima. Jina walivyolifukia lile jina, mambo yako yameishia pale. Naona jina lakini lipo kwenye kaburi, na juu ya lile jina waliweka ya Iviza. Ndio maana hueleweki na mtu yoyote. Unapochukua jina,
Naomba nisaidie mtumishi.
jina la Yesu. Yes. Yes. Asante Yesu. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Yes. Roho wa Bwana, asante. Asante Roho wa Bwana. Ninamtoa kwenye kaburi. Nalitoa jina lake. Yes. Njoo. Njoo. Yes. Njoo. Yes. Yes. Moto. Moto. Naalika moto wa Bwana ukafumue hilo kaburi. Jesus. Narudisha vitu vyako. Yes. Yes. Moto. Wewe mzimu. Aya. Roho ya kushindwa. Ama. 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 Jesus. Ama. Ama. Kwa jina la Yesu. Toka nje. Aya, aga. Anaitwa nani? Aga. Aga. Jesus. Yes. Grace njoo. Grace. Kwa jina la Yesu nakuita njoo.
Mariam Juma Shembilu.
Eh?
Mariam Juma Shembilu.
Mariam Juma.
Ndiyo baba.
Naiona nguo yako ya ndani nyekundu iko mlimani. Mlimani, nguo ya ndani nyekundu iko mlimani. Kuna watu wamepeleka hiyo nguo mlimani, na ile nguo wameifunga mafundo matano. Mafundo matano ni miaka 5 ya shida. Jesus. Jesus. Nafungua mafundo yale. Yes. Yes. Nafungua fundo la kwanza. Nafungua fundo la pili. Nafungua la tatu. Nafungua. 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 Jesus.
Tuacheni.
Nafungua.
Tuacheni.
Tuwacheni. Wewe nani?
Tuacheni.
Wewe nani?
Tuacheni sisi.
Eh? Moto!
Yeah.
Moto! Aya, rudisha nguo mlimani. Rudisha. Bebeni.
Ng'ambo airport ya zamani.
Eneo, unasikia wapi? Ya zamani.
Ndio.
Eneo.
Abe.
Mungu ashindwe na chochote.
Amina. Amen.
Na unaweza ukawa kuna vitu unavihitaji, kuna mambo yanahitaji Mungu afanye, lakini kila wakati yamekuwa magumu.
Ndio. Ni kweli mtumishi.
Roho wa Bwana anakwenda kufanya kwa mepesi.
Amina.
Jina la Yesu. Kila kifungo na kiamuru kikuachie kuanzia sasa. Jina la Yesu. Roho ya madeni kuachie.
Amina.
Kusahau ulikotoka ni hatari sana. Angalieni, sogezeni nguo. Jina la Yesu. Natoa vitu kwenye kizazi. Yes. Aya. Toa. Jina la Yesu. Kusahau ulikotoka, simama. Kusahau ulikotoka ni hatari sana. Angalieni huyo kwenye mabega wamemfunga na wamemweka vitu. Jesus. Jina la Yesu. Yes. Haya, kwa jina Yesu na kuamuru. Piga toka. Toka. Yes. Yes. Kila kifungo pokea. Ninaamuru magonjwa kwa chini. Yes. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Toka. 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 Jina la Yesu. Moto la Yesu. Moto la Yesu. Moto la Yesu. Moto. Moto.
Kila kinachoishi kwenye mwili wako ninakipiga. Inua mikono. Jesus. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Yes. Aya. Ninakutoa walikokufukia. Ninakwenda kurudisha nyayo zako na kimvuli walichokichukua. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Yes. Jina la Yesu. Naitwa nani? Eh?
Neema.
Ni mke wako?
Ndiyo.
Jina la Yesu. Mami, njoo. Inua mkono. Jina la Yesu. Ninatamka kufunguliwa kwako. Ninakutoa kwenye milima na migomba walikokuweka. Yes. Ninakuita kwa jina la Yesu. Ninakuita kwa jina la Yesu. Sauti hii ni sauti ya kuvunja ngome. Kila ulipofungwa ninakufungua. Waachie maisha yako, waachie watoto wako, waachie maisha yenu, waachie maisha yenu, waachie maisha yenu. Achia, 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 achia. Yes, haya, toka migombani, toka kwenye migomba, achia, njoo, njoo, njoo. Anaitwa nani? Moto na Yesu. Moto na Yesu. Funguka, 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 funguka. Achia vitu, achia, achia maisha yake. Anaitwa eh? Eh? Sara. Nani yako? Wifi yako. Mume wako yuko wapi? Eh? Mwite. Anaitwa nani?
Martin Ngoli.
Eh?
Martin Ngoli.
Martin Ngoli.
Ngoli.
Martin Jesus. Sara! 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 Jesus. Inua mkono hapo. Simama. Inua mkono. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, nimechoka utumwa.
Nimechoka utumwa. Mko ngapi kwa familia?
Wawili.
Eh?
Wawili.
Wewe na huyu?
Ndio.
Mko wawili tu.
Ndio.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, ninatoka kwenye kifungo walichotufunga mimi na dada.
Ninatoka kwenye kifungo walichotufunga mimi na dada. Jesus. Jesus. Fire! Jesus. Martin! Joe! Martin Joe! Jesus.
Leteni hapa, leteni hapa, leteni. Sogezeni. Toka nje. Naachilia makombola. Yes, aya nashambulia. Shida aya piga toka. Toka nje. Piga toka. Toka nje. Atoka. Funguka. Na kutoa makaburini. Martin njoo. Martin. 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 Jesus. Mwinue. Jesus. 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 Nani anaitwa? Sara. Mke wa Martin wapi? Gabi gabi. Mlete hapa, mlete hapa. Wote waje hapa. Achia familia hii. Achia familia hii. Kabila gani yeye? Eh? Wachaga.
Nasema sitaki. Nasema sitaki. Unajua nimekaa kwa muda gani? Unajua nimekaa kwa muda gani? Unajua nimekaa kwa muda gani? Eh? Unajua? Unajua akili? Unajua? Unanijua mimi? Nasema sitaki. Nasema sitaki.
Waliokuambia ukae humo ndani ni akina nani?
Tuko wengi.
Mko wengi.
Tuko wengi. Tuko wengi.
Na mmekaa kwa muda gani?
Hakuna kuolewa. Hakuna kufanikiwa. Hakuna kuolewa. Hakuna kufanikiwa. Watoto watakuwa matahira. Watoto. Watoto. Watoto.
Umemaliza kusema eh? Unatoka utoki? Eh? Eh?
Natoka pole pole.
Eh?
Natoka pole pole.
Pole pole tena. Wakati umesema hamna kutoka. Ukawe huru kuanzia sasa. Jesus. Mfunguliwe. Jesus. Martin, ninaamuru kufunguliwa.